Mada yangu ya leo nazungumzia machozi ya mtu uliyemkosea yanakuhukumu kwa nguvu kubwa. Yaani machozi ya mtu yoyote uliyemkosea yanahukumu kwa nguvu kubwa. Na uliyemkosea, mtu yoyote uliyemkosea, nguvu yake ya kukuhukumu ni kubwa sana. Na aliyekosa pia kunakuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuharibu mipango yako au maisha yako. Ndio maana mtu yoyote hapaswa kuogopa sana kumkosea mtu mpaka analia. Watu wengi sana wanaogopa akimuuzi mtu au akimkosea mtu, akimuona analia, anajaribu kumbembeleza au anashindwa kutokana na kwamba machozi ya mtu yoyote uliyemkosea huwa yanahukumu. Awe machozi ya mke wako, ya mme wako, machozi ya mpenzi wako, au machozi ya mzazi wako. Mtu yoyote ukimkosea usikubali amwage machozi au aliye juu yako wewe ikiwa umemfanyia makosa au umemtenda, ni bora ukamuomba msamaha, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana ya kuharibikiwa mipango yako mtu anapomwaga machozi yake kwa ajili yako wewe. Ndio maana baadhi ya watu wengine hata wakidanganywa, labda mtoto wako anaumwa sana, labda wamemdanganya, akilia watu wengi wanakataza na kusema kwamba usilie, usimlilie mtu fulani, sio vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anayeruhusu mtu mwingine kumwaga machozi kwa hasira juu yake yeye, yale machozi huwa yana mzunguko wa kuweza kuharibu mzunguko wako wa kimaisha. Na usipende kuruhusu mtu akalia mbele yako au akakulilia wewe kwa sababu umemkosea. Mara nyingi uthubutu huu wa watu kuweza kulia unakuwa na nguvu kubwa sana kutokana na makosa uliyomfanyia au mambo uliyomtendea. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya kuondokewa neema zako ikiwa umemkosea mtu akalia machozi au akadondosha machozi kwa uchungu. Ndio maana baadhi ya watu wengine hata wakiachana kwa ugomvi mkubwa, mmoja wapo akalia sana, mwingine huwa anaenda kufeli katika maisha au kushindwa au kutokewa na matatizo au kupata nuksi na mikosi katika maisha yake. Kwa hiyo mtu yoyote ukimuuzi, ni vizuri ukamwomba msamaha, ukahakikisha ule msamaha umekubalika na wewe ukaendelea na maisha yako mengine, kwa sababu ukimwacha akishikilia mambo kama hayo, ina maana yataleta shida katika mfumo wa maisha yako. Uwe ni mtoto ukimuuzi baba au mama mpaka analia au ananung'unika, jaribu kumuomba msamaha, au kumkosea mtu yoyote mkubwa akalia machozi, au kumkosea mkubwa wako wa kazi au kiongozi aliye juu yako, jaribu kuomba msamaha, kwa sababu akikwambia sawa, tuone utafika wapi, huwezi kufika mbali, jaribu kurudi nyuma kumtaka msamaha ili uweze kuendelea na maisha yako, kwa sababu kuomba msamaha hakuna madhara yoyote. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya mtu ukimkosea akikulilia, riziki zako zinasambaratika au zinarudi nyuma au mambo yako yanaharibika. Hicho ni kitu kipo toka enzi na enzi. Ndio maana hata mtoto akimkosea au mzazi akigombana na mtoto wake, mara nyingi anamwambia mwanangu, nimekusamehe, haraka sana kabla ile nguvu haijaanza kumletea matatizo au kupata matatizo. Au unaweza kusikia mtu amepata tatizo kubwa, anasema yule sielewani na wazazi wake, yule analaana yule, haelewani na wazazi wake, anamtukana mama yake, anamtukana baba yake. Ile ni nguvu ambayo itakupiga katika maisha yako yote. Usisubutu kuliliwa machozi na mtu uliyemkosea. Na mara nyingi mtu ambaye hujamkosea akikulilia huwezi kupata tatizo lolote au madhara yoyote, ikiwa anahisi umemkosea na wakati una uhakika hujamkosea. Kwa hiyo mimi ni Mnajimu Kulthum, nilikuwa nikielezea kwamba machozi au kilio cha mtu uliyemkosea, awe mme, mpenzi, rafiki au mtu yoyote unafanya naye kazi au umemdhulumu, huwezi kufanikiwa. Endelea kufuatilia mada zetu na ushauri wetu katika vipindi vyetu vya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Namba yetu ya simu itapita hapo. Pia tufuatilie TikTok, YouTube, Facebook na Instagram. Karibuni sana.